Yes, kupitia Ayoma TV matangazo moja kwa moja kutoka uwanja wa Liti hapa mkoani Singida, na huo ni muonekano angavu kabisa, muonekano wa juu wa uwanja wa Liti hapa Singida, mara pekee ambapo tutaenda kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unaoenda kuwakutanisha wenyeji wa mchezo huu Dodoma FC wakikaribisha timu ya wananchi Young Africans, mchezo ambao unataraji kutimua vumbi Novemba 22, Jumanne hii, na tayari Dodoma Jiji Football Club wameshawasili kunako mkoa huu wa Singida. Halikadhalika timu ya wananchi Young Africans nao wameshatia kambi hapa, wamewasili masaa machache kutoka hivi sasa ndani ya mkoa huu wa Singida wakijiweka sawa kwa ajili ya maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kumbuka tu kwamba Young Africans yeye ni mgeni wa mchezo huu na Dodoma Jiji yeye ni mwenyeji, licha ya wote kutumia uwanja ambao imebidi wafunge safari kuufuata, wote tukifahamu kwamba Dodoma Jiji walikuwa wanatumia uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, lakini uwanja huo ukafungiwa kutokana na sababu ambazo ziliorodheshwa na bodi ya ligi kwamba uwanja huo haukidhi viwango vya kuweza kutumika kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu kutokana na baadhi ya miundombinu ya uwanja huo kutokuwa rafiki. Hivyo Dodoma Jiji na walazimu kutumia uwanja mwingine, na ndio huu uwanja wa Liti unaopatikana hapa Singida. Kwa matukio ya kimichezo basi Ayoma TV pekee ndio ambayo ina uhakika wa kukufikishia yale yanayohusu michezo kwenye viwanja vyote ambavyo tunashuhudia kandanda safi. Kutokea Lindi tutakuwa na waandishi wako maridadi kabisa kina dada Walimbwende Zeina Muhamed, matangazo yakiongozwa na Jackie Kivoice kwenye mchezo ambao Azam watakuwa na kibarua kigumu kwelikweli dhidi ya wenyeji wao. Halikadhalika kutokea Singida, basi Ayoma TV nayo inakuhakikishia kuweza kupata matokeo na matangazo yanayojiri kutoka hapa ndani ya uwanja wa Liti, mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans. Karibu sana. Muda mchache kutoka hivi sasa, hivyo maandalizi ya mwisho yakiwa yanafanyika kwenye uwanja huu, na kama unavyoweza kuona hali ya uwanja kwa maana ya eneo la kuchezea pitch ikiwa inafanyiwa maandalizi, marekebisho ya mwisho kwa maana ya kupunguza nyasi, na zoezi likiwa inaendelea likisimamiwa uzuri kabisa na waratibu na wahudumu wa uwanja huu wakiweka uwanja tayari kwa ajili ya mchezo husika unaotaraji kutimua vumbi tarehe 22 Novemba hii hapa hapa kunako mkoa wa Singida. Ni fursa iliyoje, wakati adhimu kwa wanasingida na mikoa jirani ikiwemo Dodoma wenyewe wenyeji wa mchezo kuweza kushuhudia mchezo huu kwa macho ya nyama moja kwa moja kutoka uwanja wa Liti hapa Singida. Yes, zoezi likiwa linaendelea namna hiyo, Ayoma TV na kufikishia matukio na habari za kila kinachohusu michezo na burudani. Yes, namna hiyo nyasi zikiwa zinapunguzwa hapo kwenye eneo la kuchezea. Kama unavyoweza kuona eneo lingine lote tayari lishafanywa ukarabati na limebaki eneo dogo tu, akiwa anamalizia muhudumu huyu wa uwanja huu ili kuweka uwanja sawa. Yes, na kutokea hapa tutaweza kushuhudia mazoezi ya vikosi hivi viwili, kwa maana mazoezi ya Dodoma wenyeji wa mchezo na mazoezi ya Young Africans ambao nao wanajiweka tayari kwa ajili ya mchezo huu, na Young Africans wakiwa wanajihakikishia alama zao za uongozi wa ligi wakiwa na kipolo nyuma ya mtani wake Simba Sports Club. Basi hii itakuwa ni nafasi adhimu na fursa pekee kwake kuweza kuzipambania alama zingine kama ilivyo kwa Dodoma pia kuweza kupambania alama zitakazomweka sehemu salama zaidi. Young Africans ikumbuke tu kwamba wanawakosa baadhi ya nyota wao akiwemo Yannick Bangala Litombo, alikadhalika Bernard Morrison mwenye matatizo ya kifamilia, bila kusahau Djigui Diarra ambaye yeye ana majukumu ya timu ya taifa, Stephane Aziz Ki ambaye naye anamalizia adhabu zake za mechi tatu, Yannick Bangala na kadi tatu za njano, tunakumbushana kwenye hilo, na Farid Musa Maliki akiwa na matatizo ya kifamilia, Heritier Makambo akiwa na udhuru kwa maana ya ugonjwa, hivyo kupata ruhusa kuweza kujipumzisha kidogo, na kikosi kikiwa kimeambatana na nyota wengi wakiongozwa na Fiston Kalala Mayele, Toto ya Zenji, Toto ya Pemba, Faisal Salum, Abu Twalibu Msheri, Job Dickson, Kibwana Shomari. Hongera kwa Job Dickson aliyeongeza kiumbe kingine ile idadi ya Watanzania kunako sensa ya watu na makazi. Job Dickson ametuongezea kiumbe kingine, hivyo ni shughuli nyingine pevu kwa sensa inayofuata. Makarani wajiandae. Yes. Matangazo moja kwa moja kutoka uwanja wa Liti. Hii ni Ayoma Media, mimi ni Super Diego nakuletea matangazo haya. Shukran.